Tulingwilo
Eh.
ibochwa.
Mm.
Ibochwa lunge.
Eh.
Tata twakanya alobali utwatenda twakanya witukaribisha nonumba na mwalo utukaribisha ale na nge twatendi ibochwa ike mbembe wose bechu bose tuli bashibochwa na ino ito itahano tatushibumbeyo ili twa yasangilwe ya ichwa na bashi ulucha tushimwa twaetanina etanina nose ibochwa. Tata nge twaula hano luno lusuku twashichochelecha ili twatenjile twashichochelecha ili twatenjile obanda nawe to macho twachulo changa no mnumba na tatushiye bulibule mpaka byanya byawo tushika tunda kitululuye twaokowe muda ngatwesana ibochwa. Tata etebila bitwatenjile muye tundakano oshelo alufalanga
Mm.
kalolanga boshikala lunge etebila bitwatenjile mwele tundakano tata hano ale 10,000 na ntubu shabila makama sato hano ale 350 chambuchi yele echa etwitungwa tata twike nibo bitwachule mno mnumba lwalo bali o twongo atenda moko moko twabiile hano ale kapsile ya mchu ya ikumbuchi soda chibili chicho chile yao amate namno na bakibilungwa na itungulu bibyo bile yao garo ya mauta ikwele yao ibi ni oetele bibo tata ibochwa
Mm.
nao
Mwasaule.
bao bao
Machoka nalo kendu.
tawaele bukyalo bao bao tata bao bao ndio lele na misa bibyo washi elelecha.
Mwasaule. Mwatubwile. Ibochwa. Bukonda. Twashukuru manga. Na umuda tatunanyekana. Betu tuwele twachwa bino. Lakini twao mara bili isi mazingira. Tatunanyekana kabisa. Nibo tutendano matusinja mwa itabili kwenda a lili ele wali yae wainos. Ya tuchi ya i usanga bange basaka mtuchi emekolo bange ba ita i hivyo sivyawezekana. Lakini bene bene ila ishasinga inabe amana.
Ndio
Ishasinga inabe amana. Etino mubino mtenji saa chibe chinene napafisakana. Lumakani mutumia acho airport. Na ile ni ana ubanda West Jordan. Nutangolomboka Na iwe ndiye uniforme na aiwachi.
Unjianda.
Ibochwa.
Le na misa.
Ni muungwa nibo shusu saka ebembe kabisa. Tutapata tucha agibino bito na twatumucha ula. Iye bembe. Ibochwa.
Le na misa.
Na tu ita bibyo. Ni matanshi kana sakia dugudugu chibile. Ndombaka bintu shimo kata pitula bino.
Ndio.
Dugudugu ya kwanza bechu tatwamanya benu bada bashibeni. Matuwa falanga chikondo. Tatwamanya benu bachokonda muleba beni bashibeni. Na mbembe nibo ntutele nyambi kimanyi boyi.
Olochi.
Eyo ili ya kwanza. Ino ya abili ili watu wa 10,000 na mtuba. Ibotwa.
Le na misa.
Ntuko ndumuri nachokonda wani machilaki. Nomuli baachana mangana. Nimuluba bino.
Eko.
Bechu twatwano tuli bashilake na twatwano twachokondilake isitoshe. Nga ule inwa imwataka. Mwatende ikutula. Singa ni mwele bagini.
Ndio.
Mpaka kama watu mba na ntuba ni ongelobe. Watu mba na ntuba ni ite. Lumba kabino wa akitu washikene. Ni mwele kabino.
Ni Mungu wao.
Ibotwa beno.
Le na misa.
Iome na mtuba na chokonda obebeni na wachokonda beni na wataka i ikutula. Singa na mwele kama gini bino.
Omole weka ni mwele wa yangi.
Ndo baka lo bibyo no ototenda eyo inachwa o ni mwazo watende otango to era.
Ndio. Ngatuwile. Ibochwa.
Eko.
Ole nchibu wase otarolokwa.
Bolongo bwa pilipili na.
Ibochwa lunga.
Ehe.
Eno etole motenda hano i ebembe.
Asante amanga.
Ine nabali anibo eno ile ndakano. Ibe twashiwai monana. Ni kimango bikyanga bitwachulo monana ni kimango iyo twatenjile yo lumbaka shalu sangwao. Nafikiria mango bachule balo etenda. Sasa ngeta balo tenda ibe munatukakila. Bechu balume ba mwana tole bashele. Tole bashele bolongo bwa pilipili ali mwambango. Iye twambuka. Na yotenda nibo tawamanya tatwatenda chinela wetu machi. Wetu machi akibuchibwa watenda Angela akibuchibwa Lebeka. Shike kama Lebeka beni kwa sababu hivi
Yatosha leo.
bo na levi umi na mtuba indakano etwala kana nobe tata na bibyo lulya lwashikala obana na levi umi na mtuba tulwande okalatashi ndakano ile ya mabili na chibili indakano na tweti umi na mtuba na lwa lwashikala tuande analo na bechu weto machi mwe mwatwangula weto machi tatushika mwe mwatwangula meshi seremoni cha kanisa na chi ichwe lubilu lubilu lumbaka ali ya hewa taele yangine twapate muda wiya twalubu amapema benu ibochwa ibibyo tata.
Ibotwa beno. Obiko obibe taira masuti no so. O mashona masuti no.
Ibochwa lili bikutola.
Lena misa.
Sura ya mbele obutumileyo.
Ndi.
Na bangi bachule ikikata bamunine bechu. Ite dini.
Yawezekana.
Ama uno bwana. Obile? Achula na retire.
Tabile ubi.
Nashukuru mpaka uchumanyitira manga mwicho wa.
Na bechu bino nafikiri hata chino kamera tachibileyo.
Yawezekana.
Chibileyo? Ibochwa.
Lena misa.
Bamawo ikata babileyo byawezekana. Ile tushimu itano Yesu ya YouTube. Iyo so tenda batu bose bashimone.
Ndiyo.
Na bino se itano ulu shuhuda nose. Bino se ulu shuhuda. Na ushuhuda uko tena atenjelo eno ona tenjelo na eno.
Na
Etu ya kwanza walundu bulabu nibo washulanya njoka
yamo.
ya moko. Ina maana ile yulanya bei.
Ndi.
Tibino batabana.
Ibibyo.
Na ubushi mutu etabino tata. Nuko natinda na bili ndu watu ni indu yashimia. Ile bino ni bono. Ibochwa.
Lena misa.
Wani mbolo abila konda mwana wa bashira. Ati ya ono maliki eben Bulangi.
Bulange.
China lyake wa Bulangi ima wani mbolo ina. Natu yani nyakiwa Venasi Byati.
Chinaleke bene.
Byati wani mbolo bukondo Lusenda.
Sawa.
Venasi wakimolo ambo kwa bo député.
Sawa.
Kifupi ile nibo becho twashukuru.
Venasi mobali asuki.
Mobali ya soki. Bili mwana wani mbolo le Kongo. Ale Kongo wa mgombani yabo député.
Nabo mwana yobi. Na kwa mogombani.
Etende ya Kongo ya itu. Ibochwa.
Lena misa.
Nani Kongo. Kifupi leo ili nibo becho tosutangu abino bito to atomuchaula. Lakini kabla tatuna bie tutango bala luno lufaranga amze
Hata ngu ucho ndi ombaka na meso babo.
tusaidie. Kabala bwana. Bwana ungesogea huko tusaidie kidogo.
Yabo konda mtu mchunga. Echu tolola no jabo.
Ndi bachuba ile bacho chimu tonye mena chino.
Beno chimu bana chimu munye mena.
Ita ishito anecho.
Chawo. Icho icho chabo ko. Lomu. Chibili, chisatu, chinachi. Bicho balwecho. Umwaza mango chili cha nduka. Ane bene mwa mwana mzangu. 2, 4, 5. Mbaka wo ya cameraman.
Tumengobala. Elufu eno.
Atata.
Elufu ekyo.
Lola, lola uno, lola uno, lola uno.
2 3 4 5 6 7 8 9 10.
Taita itabi.
Becho tu itabino. Otangu bale chumi kogo chene. Twashibale lumo chibiri tibino.
Faranga chabo konda mwana wa tata. Bicho chiwabe.
Ona ya o tunasinga. Ni mutenda bino.
Mbaka anu
Obona neza chicho chile elufu Ongena neza elufu tubala elufu imo chibiri na kamera ya mango mono.
Ma unda bino ye chungwe tamwa emba ibembe Oshi.
Unanja lumo lumo bitu tunachila lulu.
Ile ninafika lulu 1 2 3 4 5 6.
Betuto ole manu mafunga maene ya nusi.
Awa.
Kila mtu arushia kila raporo nusi.
Ubusuba ubalira. Nana ubalira ubulani etiani.
Tayari zi? Mshasabu hizi?
Sawa.
Lelena. Wendo kaka yake ya mtu.
Chitano shi.
Ibotwa tushibalecho.
Lena misa.
Elufu chibili chisatu
2, 3, 4, 5, 6,
chinachi chitano ntoba mwenji inane yenda
8, 9,
iumi
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
mbuchi.
Ndochie. Atendwa makana masatu matano.
Imo ikana lelo mabili masato na matano.
Kana mawili.
Mata.
Tibinu ibochu bibe bila utabili bitu byabotendwa.
Hivi lena misi. Vile vile. Byose na tena.
Asante amani.
Yose yote ndo
Abenu toka yani toka ito wetu. Tube imnu tata.
Hapo bana tabiki bana bosi. Bana kuchuba ula
Ama eto moto saidiano. Moto saidie benu vitu ano.
Eba nyoka. Eba twala soda lakini nyoka tela.
Tazotendela ule.
Ole mbana.
Ulumanda.
Lakini
Totendela tu. Totendela tu.
nataka moja wa
Binu biyo. Biyo uyumba.
Sasa ile litanya vile.
twende kule chini njoo hii itaonekana vizuri.
Chini.
Kayenda o ota. Tunabula.
Ni batenda
Tosha matenda bitu.
Abo banu ba muso ba tendo kana
nibo chila divere itu ashichitenda baadaye ibate.
Cha o cha muono ano, cha muono ano.
Wanataka wachukue.
Ibi asabu mapema.
Cha muono ano. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Sombo tenda nyoka yabi ilo vile vikianga vya kwanza.
Amen.
Wale wa Bwana wametupa
Kwa hivyo ichila divere tena ni chicho divere itu achiita baadaye.
Au twende kule chini.
Lakini sasa leli iluba.
Tunataka kuzimana wageni. Wageni wamesema walishakaweka ngioka ya kusema neno, ya kupanga bei,
Ili ya kusemea hivi.
ya kusemea yako, sababu mwasili yetu hauwezi kutoa neno la mali
Yoka ya wanasemaga ni
Ndio
bila kutoa ngioka.
hewa kidogo.
Kama walitoa
Hiyo imeshatoka.
ivuta bono madivere botombo komantea.
Hiyo wakati walitoa $60 ndio watoto wao kusemea.
kwa kuwapa bei,
Sikuwapa bei. Hiyo siku tuambia nendeni tutawasiliana.
Ndele bwasi.
Baada ya kuwa wameenda ndio tukawasiliana kwenye simu sasa.
Ele bwasi.
Nikawaambia sasa.
lakini walishatoa hiyo, hakuna shida.
Ndio walitoa.
Kitu cha pili tunataka tuwazimane.
Ni matakicho na
Kwa kuwazimana hapa tutawadai ngioka, sawa, ya sisi ambao tuko hapa, ya isibo ambayo na sisi tutafanya nini?
Tutakunywa.
KMC.
Tutakulia hii mbuzi.
Ile mbuzi
Sawa.
Tuko pamoja? Basi tofauti na hapo hakuna, naona hakuna kitu kingine cha kwenda tunasumbuana. Wamesema pesa zitakazobaki wataandika kwenye karatasi, na mlisha sema kila kitu mshaelewana. Tunakupa neno,
Isawa. Ito mocho na.
Okay. Neno ni kwamba
ndo bibi byomotenda.
na kesho watabeba mke wao, na
Bibi
wanaomba mwongozo.
wanaomba sherehe
byomotenda bibi emori kodi.
kesho kwa ufupi
zifanyike
Nata bya usika.
ili waende.
Nitaanza kujibu kwa hiyo kwanza. Sherehe kufanyika kwa ufupi kule kanisani, sawa, ni wao ndio watakuwa sharp kuwahi kufika wapi kwenye eneo la tukio.
Idivere chitowatenda.
Maana kanisa nasema hivi, watoe dola mia ngapi?
300.
300 iende kanisani. Ina maana hiyo dola 300 wakichelewa kufika kanisani hawataziuliza.
Ebo babe bana bosi tata twao.
Wakifika kwa saa ambazo zinakubalika, sawa, wanarudishiwa dola zao mia ngapi?
Basi changazi. Mesba nibo
300.
Ndo kanisa hilo,
Ndio kanisa hilo sasa, kulingana na
Tabia elola ubibi.
ngani babwe
taratibu hiyo.
sawa.
Ni kama vile kuwa motive, yani kuwapa motivation fulani ili
iki moja bakaiti kwa wiki.
Tobi ana kinume.
wafanyeje, wafike kwa wakati unao sahihi.
Na saa ni saa ngapi zinazotakiwa?
Ne.
Saa 7 kamili
Basi papa na
Mme soda.
Wao wamefika.
wao wameshafika pale. Wakichelewa kufika na zile pesa zao walizitoa,
ewa tisimbo tenda soleil njo ya.
Ben.
hawatauliza. Wakija mapema wanarudishiwa. Kwa hiyo ni wao, zile pesa zinahitajika zitolewe kwa kuchunga muda. Wasipochunga muda, zile pesa zinafanyaje?
Zinaenda jumla.
Zinaenda jumla. Kwa hivyo hiyo kesi ya kuwahi mapema ni wao kufanya mambo ili waende kwenda. Lingine ambalo linaongea hapa kuhusu mwanamke kwenda, yule mtoto amejiamulia kuolewa mwenyewe na wamenipa. Nilimuuliza siku hiyo, ni wewe ulimpenda huyu? Aseme ndio. Wanipe nikule? Ndio.
Uko tayari kwenda? Ndio. Sasa mimi nizulike nini? Hata sasa hivi usiku huu wakiamua kwenda waende, maana wana haki na ule mtoto ana haki.
Moyo mita na vitu ntolo. Yo yati mo.
Sijui kuna lingine uliuliza,
Sino nga ya ndio hilo sino
Sema ya etabe.
na kabla ya mengine kuja kusema mambo mengine sio yapo ya kuandikia na nini, sio mnawapa kwanza chakula.
mo yuchi bile. Ajabu.
Tunabeba chakula hivi.
Hii vyote hivi na vitu viko mezani vyote,
Na ndo na maneno tunabeba kwa kugomboa muda.
Hivi tuko tunaenda hivi. Hivi usione hapa tuko tunaenda hivi.
nafikiri hakuna shida.
Mwana ni
Sawa.
Sasa kuna shida? No problem.
Bo.
Sasa ho enkela cheli likambo likambo lya muhimu. Kwa kweli itakiwa mtu unacho hata kama na hii njoka.
mama kwafungulile wewe.
Njoka
Uweke mali kama hii ukose njoka hiyo ya
Mwanga
Sawa, twende.
mpaka njoka ya kushirikia ile tumbwa yake, yani kushirikiana
kwanza kunakuwa mbuzi
mbuzi wametoa.
na pombe
Sasa kama mbuzi wametoa, hii ndio hii njoka tuko tunataka sasa,
ya kushindikiza
ngai
ile njoka iko wapi?
haikosagi
Toi.
Ndio
ile ya kushindikiza
Jamani, tusaidie vyakula. Mama, mama tusaidie vyakula. Vyote vyote. Hivi vikae tu hapa. Leteni vyakula vyote sasa.
na tondo mo sanga tondo twawa mo masitanga mashange ipodo
Ingine yetu hapa.
na hivi kwa mtoto ni nini?
yaani uwapatie vyote, wapatie vyote vyote.
Vyote vyote. Umu umu.
Utowe
Wewe ausitoe.
Atoa.
mchungaji, toa msashe
Toa sasa.
Ubushwa bibiri loko. O chibiri. O ase ya kwanza wakasha bocha bako chibiri.
Sawa.
Wanja nini sanga bakeli baka ile muhimu sana batakiwa wabe huru basi vitu vingi vitu ruhusu hivyo baadaye mbona te
bamuone kabisa.
bicho mono ile mbuchi ibintu bili bya etima manda bili bicho babwase bali mbachi osu
Fanya fanya hivi sasa, hapana kutupa, fanya fanya hivi kila wote
Toi.
ushie
kwa kile kinani pale.
Toi. Samani.
ngaba kujoka
bacha Amerika hiyo.
Ino nde batobora tota nde basuku ina mwana falasi.
Sawa. Ibochwa. Tulengwelo.
Tulengwilo.
Ele kweli.
lima lingana
Mzee. Mzee Kimbye. Samani, nipe sikio hapa. Nipe sikio. Mbagani batumbi.
Bashimbi.
Bashimbi. Ibochwa
Bena miss.
bechu tuli bafulelwe. Tuli babeni bafulelwe. Nyumba ya bashimbi. Wetu lungu tashibuchi bashisimbe. Osanga mtu yake kete ntumu bili nose. Ibochwa.
Bena miss.
Na bene bene twashukuru. Tatwataka tubibile bicho uba batu mara ingira mara ulana ina e batu babotenda luko bashibaka abe bitu babotenda ile osa ile.
Kweli ebe kweli batomanga bakalwa pesa bamushika kweli baingile mbitu byasona ibochwa bechu lokendo lunu lose twashukuruelo bito byose bimwatenda twakanyebyo n'abana balobu undana nabechu twamukya anya mbembe nibo ndamule ngyala tamukyo bae ndamule ngyala tamukyo ochwa asoka lakini chakana wetu muda tawoleo mbendo isi twachwa mbembe asende nibo male wa banu matenda wai bitonde wabasoshi ibochwa eno tusubila benu nibo tushendere itenda itwatende ama tusi ari kimya ibiri toleke mutangu ulya mpaka mwatwa buna muna njala lakini muda tawaturuhusu isanga bakeni inu ile elomeza ule ambapo imuso tangu ulya bibishi masaka ba maibwa tao mutangu ulya bila bilebwa mutulie bala bulala batangu ulala baadaye twashingire ntorondo iye bembe ino lakini tusui na byose lubiro bibyo ili sanga bakeni biliba bya boba bile alia hao ale mbochi hano ale chino o chibili ibochwa
Lena misa. Wabaso. Lena misa. Lena misa.
dolari 5 chino o isatu ile yano na ya ile yano ibochwa
Lena misa.
ila sani ya uli towe sani o chila o chikono cha mwe nibona wachibwa tichino
Sasani mwaya nayo. Ndio.
tupe sani, tupe sani, tupe sani dolari 5 chicho chino o chibili chicho lakini wale mbochi yose ikyo nabaki bya bila bile ulya ao ali imbi basi amtwe ili nkapsile ao mama mali mauta amate bisolo bisolecha bibyo nule yao nikina sabuni yose leo ngate na bawe bio uchwa bitungulu bibyo na tomate onge nchokwa
Mchu wake ndio.
Ay wakenge uluka betu mandani bona wa Congo tatu sobuchenga wa ule ibochwa
Wako wakicho wa Tanzania
Lena misa.
wayu
ekwimbama itwa mube ela linu yaso si etanda ibo male wa banu na bitondo wa basoshi tato na enge to tenda obanda na male tolokubaliana na ola moko inandu ba mulo tu bindi ila tatoshikabu hule lombaka ebembe kabisa moko iki uba chuba ala osola mte ula mtenji lakini luno usuko babembe bashimukalula usanga nyoka ya moko ebe sawa sawa na chinge nyoka kosa la jinaita ele bembe ibochwa ini nshilomona nlala uno bwana ali shimuma
Lena misa.
bamone vitu byose vile
na uno bwana ini itwa tobucha manu alondo twimanine apana mabungo makali unda ile bitu bope nyoka mebembe ya moko enwe shimona babembe nibo enesa basawa na chinge nyoka ntwabele monwe enyo ebini moba yola mtenji nose amzadi muchima bino na mu aye mumfuko ile yale ne yo akabile ula mtenji alondo awa lakini uno suku bino tosuicha busuku wana mpaka ene sawa sawa na chinge nyoka lakini bechu tatu na hii mwatu wa mbochi ishe chitungwa ele kweli lakini abatata beni bochwa
Ndio. Lena misa.
moto yakana njandiro siku lwa mwisho luno bechu tosola iyi hata kama tushibe twaonda sana Toso osangyoka bechubange eto ulia no sena itumbuchi twasibila no kabisa ndolo yelo wiki masuku manga manu asiku wa Jerome to sebana. Muto wengyoka enwele kawaida ile kweli. Muto wengyoka bechubange toswakilwa. Ibotwa.
Eko.
Lena misa.
Na uyo malizia ile nibo mumanye mwe awe no machi. Lola bala babukuma bale ale bale. Balia ibabuta iseno buwe. Na seke wosale alia. Siki achimba.
Aile na neema ya bosi babili bana.
Bose babili ba eleo. Bakongwe kabisa.
Ele neema.
Wiki uba nikita munalangwa. Wiki uba mbochi ya ibulu. Ekyo mbochi ya ibulu ekyo. Yaemba. Ibotwa. Emo mbochi kiwela na ng'ombe. Ikyo kabelo baseki wa mwana bashikale bamuulya bashibiti bamongela bino naye abongyoka bashikale bamusola nlamuyongela yashulanyibwe wa aewe sholo wakena o wakena bange batu bashola la shaki ewaya ende mai ya nyama ibolu ile nyama ibotwa eyo ningita mulala ngwe yo mule babembe ta ya tusuwano lakini iye bembe tuna amana wa mto nabo twashika mbochi yae yebolo ibi twatwenda maji na ile iyandi ana ta uri shida lakini batu bike utenda dele nibo betu ana mwichu umene ibiri tu mwisho bino lo geto tu malizielo tabia sona ibotwa ndere kodi ile mwinda bili na alonza matina kanisa ale sawa bene bene wenu machi to wachi mukabele wenu machi mbuya naki twasi mtocha na kalo wacha mbona tamapika maasi ibotwa wenu machi muya naki lakini pamoja na yanake olo kanisa watu wa condition tachile chia cha wetu condition ilibili mulange dolari makaramanga masato mayu ana olo kanisa ngamona bocha bene bangereza basangwa ono
Lena misa. Lena misa.
Okiwa deposit.
i deposit muyu icha deposit uli ibada leo anjana saa 7 kamili
Kile chenu.
ibi vikiingira uli yekyo saa 7 kamili beno bose mwasangwa alya ki muna sangwa alya ela positive
Deposit.
Deposit.
deposit ke deposit amugo wana tutuma nyengerezo makala u mwa ebweyo era ino turwasa mwa otole lweyo na bala ba kanisa muna itanya muda eyo deposit tamushi yebo chiza franga cha ayebiria iko ndiswe kanisa ikyo. Kwa hiyo bato bochelewesha na bato bo wai bale benu ibotwa
Lena misa.
nafikiri tu na vyamanga ngani ishimana bana ingi anaongezea iba anaongezea lombaka ya babile ti boba nikitebe tutwawela hao vitu byose ikabile sawa ngani ibe enge anaongeza ngana bana mangi maringa karibu
Ibochwa.
Lena misa.
Ibochwa. Aba nitabeli ibochwa ye. Bokonda. Bonyemu.
Bibyo, bibyo, bibyo.
Ibero bashele mwatenda bile.
Twaswakilo.
Beruka munasu wakelwa.
bashere bashe ana
Betu bange ntenjine nwale o. Na betu bange tusosi banu bile. Betu bange tutu ina. Ndanu inu hano. Ndi yakosolwa hano amba kama mona koti bilu iye bene. Tu ina kitu tukyo ina ina. Apana tu ina lo makani we bale wapashitere babo tu yo enekebo. Mila ila lale techo karo. Ibochwa.
Lena misa.
Yesu shi eleo ile binu. Mtemu atendela mtenji ninu. Bene bene manu mamunga na awa abamu ingilile.
Ala tukyo batatu abe tutolo ingire leo. Ina maana etu esoshi ile ba ambaka bichange tumutumia turusi kwa kweli olo bamu uyiyo ndo mapicha ule bamuchiminya mda manga ula timekeeper woyenu ula abe makini kwilola ula wake mda ana chiminya bikyanga ekyo 300 yo uyi, lakini kama tachiminya bikyanga bawa bwana tabikwenda cho faranga bikyotolela bala bamone chabo faranga. Yesoshi mwise ele mate mtema ulo boyi bunza mapicha kwa kweli bamangolo lana na masaa baneto balobo manya mchabo faranga chose mukyo masaa chabo faranga tumuyingiro makanisa kitu muletela masaa taole byangana America besu bose bala ano totole bakeri mungu bano isi Yesu shi eleo chicho faranga chi onjibwe na isebu wa mwana atenda bwase ni bwa wale liza wake mwani etabili iya lenu itabele bokonda itabele bonye bube
Iko.
Ndivyo.
itabele ya machi itabele bikera be
Amen.
etu Yesu shi eleo ele libo nike mwene ombe utu watilicha nabo watilicha mbakanwa etwa enu bibingi bila bya shini ya manga tuike byose byo ya malembe namla mutendela mbuchwa betu bangi ano twaonda tu ine ndolo kyo naswa kelo
Swakilwa nangeke.
batale babemba no naswa kelo
Nale. Naswakilwa nangeke.
naswa kelo
Jale.
Naswakilwa nangeke.
na ekyo naswa kelwa noso kembe yobili ninde njoka yaresha emona itabele njoka be
Hey.
Ubu mwanzo waita utobeso bana butura banjoka omana bimone mwe.
yatuma nayo shikana ija yilo bakani muona batenge na ekyo tupo bivyo yatuma na tena nibona shikana inya yilo bakani ngini muonda ni ine ndebe numu ya moto londela tunjoka betwange tosole beru mndi muba mumosola wane mwa na betwange to abe
Patupa.
Tona.
tumosola bi abibe ngeni ndele swakelo le mchimu wase oh no makole manga natena manga natenja
Ibotwa.
Lena misa.
Mama ne nombochi mwatu wano. Inachita Toronto anu atwi na tumwe bila. Bino bange bila makana matano makana ntuba hanu ayuta. Mafwene zaidi. Hano ino Toronto inano bino. Lakini ose mali milo mabatu babembe twabokone a. Ibotwa.
Lena misa.
Na asababisha beto bana bo ose makonje. Bentu mwatu walela lungu nose. Tatolo mana nyakati tutole necho kama chini nyakati chaye chakuma. Ibotwa.
Lena misa.
O nino be male manga o ongeza na bingi bito manjoka bingi bitu bya omoronta i. Mwana mwana machimana chobusuru.
Tamuli.
Ikondele yelewana nose ala nyemo. Ibotwa.
Lena misa.
Bato baelewane, bato babe na nyemo inose. Bingi bitu byose bya pesa na ilya. Ele ngana ngana. Nde mwenga maungano bengine na mwana obaya maisha mangine. Ndana analela obe ake buchi zaidi ya male. Tabileo. Ibotwa.
Lena misa.
Tatoe na muda wisumbu wa benu nibo inombochi yania ingetu ababino matoka bichile bope. Mwe mwenyewe mwana mwenyewe ito mani mwe ole tata na yaete okyanya ite mwana pwenta. Ikonda. Ibotwa.
Lena misa.
Nabe tuna usumbufu muli bilibwa nalembe muto we ito njoka sekiwa Jerome bechake onubwana bwanje bisuba bya kibitu babwi. Haleluya.
Amen.
Muto ito njoka tuilele nose alonto awa.
Mwatuwile ta.
Eh.
Ine sile ntenji si utanga
Kanisa ya
ine mundani to chini mtumishi na hungwa mbakalwa mda huba wetumbo obechuba konji au bechuba uluchunge hawe mutakani na ijui chiminya mda mango bana wechuba konji nonse ao.
Ibotwa
Lena misa.
muda mbetuba mwane buka tiba mwane kanisa twasanga tukiingia na saa 7, saa 7 top tushire mwibada
Ibada lyaje.
sawa na checho saa chache tukiingira ichi twaebwa naba mwanene bamwanene.
Nabane.
Sasa benu ibakeni ni bana bana mzunguko itemenda shimwa na mapicha na vingi byose Ambapo utamwona bwana kumbukumbu ya uno muda. Kwa hiyo watumie kwa tahadhari sana bale benu.
Ndi.
Na iyo tuma benu wa unosho faranga. Lomba kabenu mona wayo ula weno muda. Motololo faranga. Tamona wayejo beni bo ijwa ibo muda. Kwa hiyo utole betu ta ule tatizo. Ongeza bwana.
Nafikiri tabina tabile bule manga na bibi mutenda.
Nabwele.
Ya elewa mimi. Tasina tena kusema ndio.
Owala.
Seke ekyo trois ile tia mutisha tu mule. Imwe mutisha wiba na kumbukumbu iya acha
Chale
Wiya lubili.
abatongo.
faranga china lebo. Chale faranga china lebo yani wa.
Tenda no.
Ani garanti.
Au kanisa.
Nafikiri ala tawacho na gara.
A garanti ina maana vile twaingela.
Yeah.
Ina maana vile tuna wingi wataolelonge nibo nibo labda nibo tola nesa fulani labda
Onge mtushe ibuguzo. Ina maana ya halia ibada letu anjana saa mwenji imalizia na saa 9. Sasa itibi ndimo soma ebo. Ina maana ba profite ba etele ibada na ino sherehe umda wale abo kanisa ya mala ba umasa mala mabacho ingira nkamona lo ebo bengine.
Mabiki
Manake ba mwandore ngete mala mabumasa mala mabacho etishi ibada ba hakikisha na ino inge sherehe etabile ewo. Sasa bina bile byangine imoto bitu byose bicho byangine mbatu bangine bina bile byangine ebo bala babwana ba bashi bakasha baongena bala ba pastor wanaelera kanisa bawa bwele bi twete tu truwa sano lakini twaona mange masama mabili mpaka bya vichu ubabe ono bechu tebe tumulipira saa muchunge dolari 15 sawa twakasitulipe je franga chamange masama belo mpaka leto sherehe tukamilishie na utaratibu hapana vile ba mushimu bante bato museo sena.
Ewa.
Sasa ekyo sherehe murocha o mu uya angata mwa ba haraka olo wakati mangu munafurusho mpaka tabale na masaa maro chamale male gini
Sasa kutoka ni saa ngapi?
ya tabishi hapana mchini
Walivyopangilia.
Kwa ya leo. Hapana.
emba sona ka mapema
Ibo tubabwela.
Ile niki mzee amotocha bakanongwa tumia ewachi mwazo ibada lo ubolo yelo. Itibi namona mwelekeo.
Ibi tushike betu bose.
Ichangana na maskejo na vingi byose. Lakini ebo ondo bikingia na saa 7. Ondo bikingia olo elo bange baingile, ebo baingile masaa 7.
ilo ubune before bere ya nani ya bana ruhula
Na reception itakuwa sana. Reception tena itakuwa sana. Hakuna reception.
wapi
hapo na maana wala muda nani.
Kesho. Sitakuwa pale pale.
au tu mwana mzee atena limu ikambo bali buto tena tumutenda eto tena mzee atena limu ikambo ali wana mona nibo umtasangirwa mwake icho na vitu vya manga vyacho bakobelela mbila bino byatwingira mbile ino wele wite mbembe na bintu byose tumoto chebyo lakini bimolocha nibo ebo tu unalola ebo unasoma byangine mpaka seki wa mwana atubwile au alondo seki ibyabulo na pastor uyo byawezekana botumi eshale ni ibada mala masaa mabili mala ba mabapa ina maana zaidi ya mama saa byawezekana ala moba mwaobe ngwadoshe maka masa tumuchimina.
Le na misa. Mbili. Mabapanga.
Sasa oli chiminya truasa etumugaramia yanja asubuhi jioni ubu angai anayo mbo byaona mtu a ete time ale ayo on time ubungwashi profito kat ole oshiye olya ngona shi etaingiwa ya miujiza bashilo bijiongeza bakabeso byawezekana mni mumona ine mufikirie iyo bole sana.
Ndio. Mwakole manga. Ibochwa. Twakanya na twauna mbembe nibo ikambo taleki uchwa mwitundu limo. Nde mona twa nyuma ya muda kidogo tomaliza.
Ile bembe.
Toye, toye wabochwa mwana etolelo sosolelo. Toye mama, toye wabochwa mwana etolelo sosolelo. Ai, toye benu, toye wabochwa mwana etolelo sosolelo. Tata toye benu bana, toye wabochwa mwana etolelo sosolelo. Toye, toye wabochwa mwana etolelo sosolelo.
Habari zako mama?
Nzuri baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Jacqueline Pendeki.
Unaitwa nani?
Jacqueline Alimasi.
Mama Jacqueline Alimasi.
Ndiyo.
Tunafurahi sana kuwa pamoja na wewe siku ya leo. Naam, wewe ni nani wa Muya?
Wamuya.
Aha.
Sawa, nashukuru sana kwa kunijua.
Aha.
Mie ni mama yake wa Muya.
Aha.
Juu mama yake ndio rafiki yangu, sie nayo kwanza kamili tunaachana hadi kulala.
Okay.
Rafiki yangu sana. Tena tulikuwa naingia kanisa moja yetu Yezebu huko kwetu Afrika.
Aha. Afrika ya wapi mmetokea?
Natoka Afrika ya Nyarugusu.
Afrika ya Nyarugusu. Watu wa Nyarugusu hizo wanakuona, unawaambia nini kwanza?
Wanyarugusu nawasalimia tu na uwaambie pole sana.
Naam.
Tulisikia wanapokea farini, pole kabisa. Basife moyo, Mungu atawasaidia.
Yeah.
Njaa iue mtu, vyenye vinaua mtu ni magonjwa tu.
Aha.
Kwa hiyo wajipe tu moyo, Mungu atawasaidia. Watu walikuwa jangwa, walikuwa nakula mana, mana ilikuwa shishwa na Mungu kutoka mbinguni.
Kabisa.
Kwa hiyo na wenyewe wajipe moyo, mana itashoka mbinguni, batakula, Mungu atawasaidia, hakutakufa mtu na njaa.
Aha.
Juu biko na Mungu wa kweli.
Kabisa. Mai anaondoka.
Mai anaondoka, tunashukuru sana kwa gisi tunaendelea na feti inaenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Naam.
Najua hata kesho vitakuwa vizuri na aende vizuri. Mungu amsaidie kwenye iko naenda, aende salama. Azae mtoto wa kike ni mtoto, azae wa kiume ni mtoto, waikale salama, wasikuwe kama wanawake wenye yuko nakuya huku Marekani. Wakifika huku Marekani wanaanza kuona wana tena sio mtu, hapana.
Yeah.
Kwa hiyo tunamuombea Mungu, ni mtoto wa Mkristo, ni mtoto mwenye anajua maadili, jua anaishi mkanisa.
Yeah.
Najua hakuna kenye kitaharibika.
Aha.
Kila kitu kitakuwa sawa kwa sababu ni mtoto mwenye anakomalia katika kanisa.
Kabisa. Ili swali ninataka nikuulize, ha? Ndoa nyingi sana hapa Marekani zimekuwa kidogo zinatikisika tikisika kutokana na kwamba watu wanakuwa wanajiona kwamba wanawake wanaweza kuishi wenyewe bila wanaume. Huyu mwanamke anaenda kuingia kwenye ndoa, una lipi la kumwambia hivi kwamba aendelee kulinda ndoa yake?
Hakuna, sio kweli. Sio kweli, wanajidanganya.
Aha.
Kwa sababu hata maandiko inasema utaacha baba na mama yako utaambatana na mume wako. Kwa nini sasa wewe basha sema wanako mwe wawili kuachana hadi kufa, ungine azike ungine? Tunavumiliana kwa shida na raha. Hakuna ndoa ya raha na hakuna ndoa ya shida, ni kuvumiliana tu.
Aha.
Na huyu mtoto naona ataweza kwa sababu ni mtoto mwenye anakomalia katika kanisa na Mungu atamsaidia.
Yes. Asante sana. Ngoja nisikuchukue muda wako mwingi, nataka niende kwa ajili ya dadangu hapa pia naye nimuulize mawili matatu pia. Nashukuru sana.
Asante.
Yeah. Mama, sasa hizi kwa wale ambao wanakuangalia sasa hizi, kama itakupendeza uambie jina lako, unaitwa nani na wewe ni nani wa Mai ambaye anataka kuondoka?
Salama. Kwa majina naitwa Nyota Makimbilio.
Aha.
Mimi ni mzazi wa Muya.
Wewe ndo mzazi, wewe ndo mama mzazi ambao umejifungua mtoto wako.
Yeah. Yeah.
Una lipi la kumwambia mtoto wako ambaye anaenda kuingia kwenye ndoa?
Mimi namshukuru Mungu tu amenitoa aibu.
Aha.
Naenda avumilie.
Aende avumilie. Ndoa ni uvumilivu.
Yeah.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba wewe pia kuna vitu vingi umevumilia kwenye ndoa yako.
Napambana nayo.
Okay. Ni miaka mingapi uko kwenye ndoa?
13 hivi.
13. Okay. Watu wanalalamikia pesa ambayo imeolewa ni pesa nyingi. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na hilo swala? 22,000? Una nini ambao unaweza kuwaambia watu ambao wanasema kwamba mtoto ameolewa pesa nyingi?
Sina kuwaambia tu.
Au ni thamani ya mtoto jinsi ilivyo?
Yeah.
Okay.
Ametulia.
Aha.
Okay.
I see. Hili swali nilimuuliza na ngoja tena nikuulize na wewe pia. Ndoa nyingi sana za hapa Marekani zimekuwa zikitikisika tikisika kutokana na kwamba wanawake wamekuwa wakiweka sana hii akili kwamba wanaweza kuishi bila wanaume. Lakini umetuambia kwamba upo kwenye ndoa kwa muda mrefu. Una lipi la kumwambia mtoto wako hivi kwamba aendelee kuilinda ndoa yake?
Ya kwanza tu ni kuvumilia, na kitu ambacho kinachunga ndoa sana ni msamaha.
Aha. Okay. I say, utamisi namna gani? Hivi utamisi mtoto wako?
Yeah?
Eh? Labda alikuwa ni mchapakazi anakusaidia kazi nyumbani.
Yeah, na misi.
Yeah. I say. Asante sana kwa muda wako mama. Ulisema tena unaitwa nani?
Yeah. Nyota Makimbilio.
Oh, Nyota, mama Nyota.
Yeah.
Asante. Na mtoto wako anaitwa nani tena?
Rebeka Makimbilio.
Rebecca Makimbilio.
Yeah.
Asante. Ngoja tumuulize kidogo papa naye pia kama hautojali, tukuulize mawili matatu.
Hakuna shida, niko tayari.
Asante sana. Okay, nyote nitawauliza. Yaani nyote. Okay, ngoja nikuweke nayo vizuri hapa. Heshima zako mzee wangu.
Asante rafiki yangu, nashukuru sana.
Naam, kwa watu ambao wanakuangalia tafadhali kama itakupendeza uambie unaitwa nani?
Kwa watu ambao nilitazama hapa, mimi naitwa kwa jina la Makimbilio Katingo Timoteo.
Naam. Nani?
Makimbilio Katingo Timoteo.
Ah, okay, mzee wangu Makimbilio.
Ndio.
Leo ni siku unajisikiaje kwa mtoto wako kuolewa?
Yaani mtoto wangu kuolewa najihisi kabisa ina furaha kubwa tena sana kabisa yani.
Mhm. Naam.
Ndio.
I say, na ni jambo la kupendeza sana kuona kwamba bana ndio hivyo mwisho wa siku anaenda kuolewa.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini hii swali nikuulize wewe kama mzazi, watoto watoto wanapokuwa ndani ya nyumba wanakuwa wanasaidia baadhi ya majukumu, labda wanafanya kazi, wanalipa baadhi ya bill, na yeye anaweza kwa labda wanasaidia kidogo wadogo zao, kuwapeleka kwenye mashopping, kulipa kitu hivi na hivi.
Sawa sawa. Ndio. Ni kweli. Ndio. Asante sana.
Hivi saizi anaenda kuondoka, hauhisi kwamba utakuwa umepungukiwa kwa vitu kama hivyo?
Oh, kwa kweli kulingana na swali lako nimejikuta katika familia ni kama nimepungukiwa.
Naam. Aha.
Maana kazi ambazo alikuwa nimfanya hizo huyo binti hatozifanya tena.
Mhm.
Mfano, alikuwa anaamka asubuhi na mtuma anaenda kusimama barabarani ili watoto wenzao waweze kupanda nini basi waende shule.
Mhm. Basi. Yeah.
Na mimi hapo navuta hewa kidogo.
Mhm.
Lakini kwa sasa kazi hiyo itabaki ngumu kwangu. Kwa hivyo nimetindikiwa sana.
Mhm. Naam.
Na haitoshi, sio hiyo tu. Ilikuwa inafika muda sisi hatupo, anabaki na watoto wenzake hapa, anawahudumia kama mtoto, alafu nakuta familia iko vizuri.
Aha.
Kwa sasa hivi yale majukumu hayatakuwepo tena.
Kabisa.
Kwa hivyo ni kama tumepungukiwa sisi familia kwa njia moja hivi.
Kwa hiyo kupitia hivyo unafikiria kwamba eti bana ungetamani kuendelea kuishi naye hapa nyumbani?
Oh, kufikiria kutokana na hilo singesema kwamba nitaendelea kuishi naye kwa sababu ni ahadi hata kutoka kwa Mungu kwamba ataacha baba na mama ataambatana mke wake.
Naam. Kabisa ya. Aha.
Hiyo ni maumivu ya uzazi tu, lakini ana haki ya kuolewa.
Kabisa ya. Aha.
Ni kawaida sana.
Naam.
Ndio.
Hili swali nilimuuliza mama na nitabidi nikuulize pia na wewe kama hutojali.
Ndio.
Watu wanalalamikia kuhusiana na pesa kwamba bana mmewachaji pesa nyingi sana.
Sawa.
Eh?
Ndio.
Una lipi la kuambia watu ambao wanaona kwamba bana pesa ambazo mtoto ameolewa ni pesa nyingi sana?
Mimi naweza nikalalamika kwamba pesa sio nyingi.
Aha.
Kwanza pesa zinatokana na mazingira yenyewe.
Yes.
Hapo tuko USA hapa.
Yeah.
Na kama tuko USA bili zinapanda.
Yeah.
Unakuta sehemu utakwenda kutupa uchafu unalipa.
Aha.
Nyumba ya watu unalipa. Sasa hivi hapa nilipo mimi nalipa dola 3,000 ndo nalipa mimi kama mimi.
Naam. Aha. Yes. Naam.
Sasa bado sialipia gari ambayo itapita barabarani kwa mwezi dola 500 na vitu vingine kama unavyojua hapa.
Yeah. Aha.
Sasa hivyo pesa wache kulalamika, sio nyingi, inatokana na mazingira.
Kabisa. Aha. Naam.
Hapa kwetu unakuta mtu anaenda sokoni anakwenda na 1,000 ya dola 2,000 zinaishia huko.
Aha.
Sasa unakuta pesa ambazo walisema ni nyingi, kumbe hamna, ni chache.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu na ni kitu cha kawaida tu.
Hiyo ndio sababu kubwa ambayo mliona kwamba bana hiyo pesa ndio itakuwa sio pesa nyingi.
Sio nyingi. Ndio.
Lakini je, wewe mwenyewe umeridhia kwa mazungumzo yote jinsi ilivyoenda kuanzia mwanzo mpaka saizi?
Kuanzia mwanzo na tulipyo kwa sasa nimeridhia kwa sababu kwanza binti mwenyewe aliamua kuolewa na mimi mwenyewe nikakubaliana naye na nimeridhika na kile ambacho wamekitoa, maana hatuuzi mtu, lakini tunapata kama vile sijui nisemeje, kwa ajili ya familia tu.
Aha. Yes. Aha. Kabisa. Mhm.
Kama mtu anaweza kufanyia kitu kizuri ukatoa shukurani kwake, ni kama shukurani wametoa.
Naam.
Maana tukisema tuoweshe hatuwezi kuoa na hatuwezi kuowesha.
Kabisa ya.
Ndio.
I say, ni wazi na ni kweli kwamba mtammisi sana, lakini kama vile jinsi ulivyosema ni moja kati ya jambo ambalo ni lazima lifanyike.
Ndio.
Kwenye hii nyumba bado kuna watoto wengine mabinti ambao inabidi kidogo wa vijana waendelee kuwafikiria kwamba bana wanatakiwa wakaribishwe kwenye familia.
Okay, hapa ina wabinti wengi tu ambao ningesema ya kwamba kama wateja wengine wapo waje.
Aha. Waje.
Waje kabisa, mlango uko wazi.
Okay. Yaani kama wapo wanakaribishwa.
Kama wapo wateja waje nao wengi wanakaribishwa, na kama ingewezekana ningewaita ili muweze wateja wawaone, ingekuwa vizuri zaidi, ili kesho waje.
Okay. Yes. Aha. Oh, kama wapo inabidi
Waje waonekane ndio vizuri.
waone watu ambao mabinti wazuri wazuri ambao wapo hapa.
Ndio ambao ya okay.
I say. Kwa hiyo katika familia hii watu wote wanakaribishwa ili mradi tu kwamba wafuate maadili mazuri ya Kiafrika.
Ndio kabisa, waje, hakuna shida.
Naam.
Hatujaweka fensi, tunaiweka wazi, wakihitaji wafika, kuna shida.
Naam. Tunashukuru sana mzee wangu kwa muda wako. Hatutaki sana kuchukua muda mwingi, lakini tuna imani kwamba kila kitu kimeenda vizuri.
Ndio, sawa, ni kweli.
Kama kuna lolote la kumalizia kwa watu wote ambao wanakuangalia, karibu kwa ajili ya kuambia chochote kile.
Okay, kwa watu ambao wanaonitazama,
Naam. Aha.
watu ambao wanitazama hasa wabinti ambao wengine unasema wasichana, wangiiga mfano wa huyu binti wangu, Rebeka, maana ni binti alikuwa ametulia, na wao wanaweza wakatulia kesho wakafanya harusi kama leo, au baba yao wakapata kidogo angalau kuolewa mali na wakala.
Yes. Aha. Naam. Yes.
Itaweza kuleta picha nzuri zaidi kwa wabinti wengine ambao ninaomba wafate mfano huo wa kuigwa.
Aha. Basi tukiwa tunataka kumuuliza mama, tunataka kuuliza, tunataka kwa dada mtu kwanza. Huku tulikuwa tunataka kuuliza kwanza dada mtu, tutahitaji kwamba wale wadada wengine nao pia waje tuwaoneone hivi kwamba watu wajue kwamba bana kila kitu kiko safi.
Muulize huyu. Oh. Okay. Iko wapi kaka yako?
Eh? Okay, ngoja nichukue hapa nipatie.
Okay.
Ngoja nikuweke hapa.
Dada mtu huyo. Nawe kuya papa ulombe. Lombe baba yangu.
Dada mtu, mambo vipi?
Poa kakangu.
Unaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu kwa sababu bado tunapumua pumua.
Leo najua ni siku ya furaha sana leo.
Sana tena sana kabisa. Ndio.
Niambie maandalizi mlivyoanza kujiandaa ilikuwa ni kuanzia saa ngapi? Najua leo itakuwa mjalala leo.
Yaani leo tulianza kujiandaa tangia saa 12 asubuhi.
Aha. Yes.
Na leo ni makesha kabisa mpaka asubuhi nyingine.
Hili swali ningetaka kumuuliza mama, lakini kwa sababu wewe ni dada mtu, ngoja nikuulize tu.
Ndio.
Unajisikiaje kwa watu wote ambao walijitolea, majirani, marafiki, ndugu, kwa kuja kushirikiana na ninyi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hili swala mnashikamana yote kwa pamoja na nguvu ikawa imeongezwa?
Yaani nashukuru sana kwa sababu amejitolea na ninawaombea Mungu wazidi kushirikiana na wengine.
Naam. Aha.
Ndio.
I say. Umoja wa hapa Utah, Salt Lake Utah.
Ndio.
Ukoje umoja wa hapa? Wanawake wanajitoleaga sana kwa ajili ya kusaidia wanawake wenzao kwenye shughuli kama hizi, au kila mtu anakuwa anajifanyia kivyake vyake?
Ndio wanajitolea.
Hebu kuwa mkweli tusikie, kwa sababu ya kusaidia jamii.
Wanajitolea kwa kusaidiana.
Naam, aha.
Wanawake kweli wanasaidiana kwa kujitolea na kwenye michango mbalimbali.
Aha.
Wanajitolea kabisa.
Okay.
Ndio.
Rebecca ambaye ameolewa ni mdogo wako?
Ni mdogo wangu wa nne kunifuata.
Wanne kukufata.
Ndio.
Unajisikiaje kwa mdogo wako kuolewa?
Yaani najisikia furaha sana kabisa.
Utakuwa na misi?
Sana nitamisi kweli kwa sababu tulikuwa tunazoeana naye kabisa.
Rebecca ni mtu wa namna gani kama vile jinsi ukiweza kumuelezea? Ni mtu wa tabia gani?
Yaani Rebecca ni mtoto mwenye heshima zake, mtoto mwenye kutulia, mtoto mwenye adabu kabisa.
Aha. Yes. Aha.
Hakuwa na shida na mtu, sio mtu mwenye kuongea ongea kama watoto wengine.
Aha.
Hawezi kuta anajibizana na mtu mwingine kabisa.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unavutiwa na tabia zake. Unafikiri itakuwa ngumu sana yeye kumudu ndoa yake? Yaani kupambania ndoa yake na yaani kuishi kwenye ndoa yake, unafikiri itakuwa ngumu?
Haitakuwa vigumu kwa sababu namwamini ni mtoto ambaye mwenye nidhamu nzuri kabisa.
Kuna lipi ambalo mlimwambia hivi kwamba ndoa yake isije ikamponyoka kama vile kambale?
Yaani mimi cha kumwambia hapo, kitu cha kwanza ni heshima.
Aha.
Aheshimie nani mume wake, Aheshimie mawifi, baba mkwe, mama mkwe.
Yes.
Yaani kila mtu ambaye amekuta pale nyumbani aheshimie kabisa, ndugu zake na mme wake wote waheshimu.
Okay.
Ndio.
Asante sana. Kwa jina lako tena umesema unaitwa nani?
Naitwa Sara Makimbilio.
Sara Makimbilio.
Ndio.
Asante sana Mama Sara kwa muda wako.
Asante, asante pia.
Naam. Ndugu yangu.
Baba, aise poa.
Mambo vipi ndugu yangu? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kazaroho Makimbilio kwa jina maarufu DJ Karlove.
Naona pia unatembea na headphone muda wote.
Yaani ndo kawaida ma DJ.
Yaani asilia ma DJ tutajua tu.
Yaani ndo kawaida yetu.
Kesho ndio utakuwa DJ wetu.
Ya Mungu akisaidia tukifika kesho.
Kwa hiyo utatuburudisha vya kutosha.
Yaani nitawamixia vitu vizuri sana.
Tupunguzie kwaya basi bana.
Ah, usiwaze.
Tupunguzie nyimbo za kilio bana. Tuko kwenye sherehe kesho bana.
Ah, usiwaze. Mimi mwenyewe naelewa hizo show. Yep.
Hebu niambie wewe ndo kama nani kwenye kwa dada yetu ambaye anaenda kuolewa?
Mimi ni kaka mkubwa.
Wewe ndo kama mkubwa.
Ya, mimi ndo kaka mkubwa.
I say.
Yep.
Unajisikiaje tukia leo?
Ah, kiukweli dadangu amenitoa aibu na sio yeye tu, hata wakubwa zake.
Aha. Hata wakubwa zake.
Ya malezi na makuzi yameenda sawa kiukweli.
Okay.
Yep.
I say hii inakuwa ni baraka na ni jambo zuri unapojikuta kwamba mtoto wa kike hajapita pita njia za panya panya mwisho wa siku, lakini anaendelea kuwaheshimisha wazazi.
Yep. Naam. Yeah. Ndio. Yep.
Kwa hiyo ili unalipi la kumwambia sister kwa hiki ambacho kimefanyika leo kwa ajili yake?
Sister kwanza nampa hongera sana kwa kuisikiza familia yake.
Aha. Yeah.
Kwa maana kaka mkubwa silali.
Yeah.
Mashauri every day na nini kwa dada zangu, hiyo ni kawaida.
Aha.
Ya, na naishukuru pia familia yangu kwa maana hatuna mambo mengi na ni wacha Mungu pia, hilo pia namshukuru Mungu. Yep.
I see. Sasa anaenda kuingia kwenye ndoa.
Yep.
Hivi niulize swali la uchokozi, na wewe pia upo kwenye ndoa?
Yep, nipo kwenye ndoa ndio.
Kwa hiyo na wewe pia unajua.
Ya, naelewa.
Kwa hiyo una lipi la kumshauria dada yako ambaye anaenda kuingia kwenye ndoa?
Cha kumshauria tu ni kwamba aende awe mvumilivu, amsikilize mume wake kila anachokitaka na asisikilize sana maneno ya nje, maana ndo waga yanaharibu.
Aha.
Yep.
Tatizo Marekani wanawake wanataka kujifanya kwamba wao ndio wanaweza kila kitu bana. Kesho kesho kutwa anakuja kumfurusha mume wake na kuanza kumweka kwenye macha support.
Ya.
Una kipi cha kumwambia?
Ya, hizo dukuduku zipo kwa hapa Marekani, ila kwa dada yangu kulingana na tulivyomuweka au tulivyomfunza, tulivyomweka darasani, hatuna uhakika kama inaweza ikafikia hiyo.
Yeah. I say.
Yep.
Nilimuuliza sister akasema tabia za Rebecca. Wewe unamfahamu Rebecca namna gani?
Rebecca kama my sister, binti fulani hivi ambaye ametulia, msikivu, mnyenyekevu kama jinsi anavyoonekana yani.
I say.
Yep.
Asante sana. Kuna lipi ambalo unaweza kuwaambia watu ambao pia wanaangalia, kwa sababu kuna watu wengine pia ambao wanajifunza kutokana na tukio kama hii. Kuna lipi la kuwaambia?
Kulingana na watazamaji wote wanaotutazama hapa kwenye TV,
Aha.
labda tu niwaambie kwamba wawe na wenyewe mifano bora, wamuige Rebecca.
Yes.
Wamuige Rebecca na wawaige mabinti wengine ambao wapo kwenye mienendo mizuri.
Aha.
Ya, yani wewe kama yeye.
Okay.
Ya.
Asante sana kwa muda wako. Tena kwa jina lako unaitwa nani?
Naitwa DJ Karlove, ya jina maarufu Kazaro kama kawaida.
DJ Karlov. Bana, usituangushe kesho tena, nimesema mimi usituangushe kesho.
Yaani kwenye swala la kesho mimi nitakuwa vizuri.
Asante sana.
Ya, kaka mtu afu tena DJ poa tu.
Okay, asante sana.
Yep.
Naam.
Asante.
Tate jambo.
Chambu sana.
Naona mjukuu wako leo anaenda kuolewa.
Ashaolewa.
Unajisikiaje kuona mjukuu wako anaenda kuolewa?
Ningilianza kutamba, ningilianza kutamba nicheze wewe
Eh? Ehe. Naam.
Aleta kuno wayuva kuti mjukulu wawe kugondwa.
ndayuva kuti balete vindu vyavo nako vitakalibwa,
Eti amesema kwamba amejisikia vizuri, wameleta vitu vyao atavila, yani ameshukuru sana.
Okay.
balete hela tukule.
Sasa umeshaleta hela?
Ya kila waleta faranga wateta kuti.
Kana zivuna naleta ndawa
Anasema tu ameshukuru ameziona.
kilingitu kumwazi
Wazazi wengi wamekuwa wakishindwa kuwaona wajukuu zao kutokana na hali ya maisha.
Yeah.
Lakini yeye amebahatika kumuona mjukuu wake na mpaka anaenda kuolewa. Ana lipi la kumwambia Mungu?
Aleta ko kuno bazee bingi bakizisema bakizibona abajukulu babo abajukulu babo kubabutwa we kila wababona boshi abo bikiyo wangawira Mungu ngakuzene ko kuno.
hakaya.
Ahura kutata babuni libagaba barambe agaba na yengo.
Ila nimshukuru sana Mungu kuhusiana na hilo.
Ngamubura gawe
Anamshukuru Mungu eh? Okay. Na endapo Mungu akiendelea kusaidia, muda si mrefu anaenda kuona wajukuu ndio tutawahitaji wajukuluza.
Ili bagaba barambe Mungu yeye abwine.
Wajukuu.
Aleta kwa kuno wangayuva kandi kutiri wangaishibona umwana wa Rebeka kandi kuti wangashambala wenga we.
Ibukuturi gendi yo muda nyebagatiza.
Sawa.
Eti tuache utani, aweza akafikia tena huko, hana uhakika.
Vitando zili hivyo.
Yeah.
Kwa uwezo wa Mungu atasaidia.
Uwezo wa Mungu ugahika ubiyo miaka ugahika utajali.
Lakini pesa imeletwa, kwa hiyo bibi yetu atakula furaha ya mjukuu wake.
Kama kawaida. Yaani hiyo ni halali.
Haya, mwambie tunashukuru sana.
Baleta kongwa bwenene sana bashukuru bwenene.
Ya, nashukuru pia.
Okay, mama jambo.
Jambo baba, habari za kushinda?
Za kushinda ni salama. Unaendeleaje?
Tuko sawa kabisa, pamoja na kamati mzima hii yenye tuko nayo hapa.
Naona mapishi. Yes, naona mapishi yanazidi kuchangamka kweli hapa.
Leo tuko kwenye maandalizi ya sherehe ya harusi ya mtoto wetu.
Aha. Yes.
Ndio.
Mlianza kupika toka saa ngapi?
Hapa tulianza tangia na saa 11.
Toka saa 11 za jioni, za asubuhi?
Ndio, za jioni.
Oh, za jioni. Na mambo yanaendeleaje?
Iko sawa kabisa.
Watu ambao mliwaalika kweli wamejitolea wote wamekuja?
Wote wamekuja na wengine walipatapata mashida tu hawakufika.
Okay. Yuta, mna huo umoja kwamba wanawake wanakuwa wanajitolea kwa ajili ya kushirikiana?
Tunakuwaka na umoja sana sana.
Okay. Yaani kwenye kazi wote wanajitokeza.
Ndio, na hawa wote unaowaona hapa watalala hapa.
Oh, wote watalala hapa.
Ndio.
Na wameolewa?
Kila mtu ana mume wake.
Kwa hiyo wameolewa, wamewaruhusu kwamba waje huko kwa ajili ya kazi?
Ndiyo, kwa sababu ya ule umoja wenye tunakuwaka nao.
Ndio.
Ndio.
Haitawaletea tatizo kabisa.
Hapana.
Mama, tulianza haraka haraka, lakini kwa watu ambao wanakuangalia sasa hizi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwajuma Edward.
Mwajuma Edward.
Edward, ndio.
Wewe ndo kama nani kwenye kamati ya mama au kwa familia ambayo imeenda kumwezesha mtoto wao?
Hapana. Mimi ni mshiriki tu wa kanisa.
Aha.
Ndio.
Ndio.
Sina kwao na mtoto mwanamke, hapana.
Okay.
Mimi ni wa kanisa.
Wewe ni wa kanisa. Kwa hiyo umekuja hapa kwa kuhakikisha kwamba unashirikiana na ndugu zako wa kiroho kwa ajili ya kuwapatia support.
Ndio. Ndio, ndugu wa kiroho kabisa, hiyo ni kweli.
Yes. Ulikuwa unamfahamu Rebecca namna gani? Mlikuwa mnashiriki pamoja kwenye kanisa?
Ndio, ni mshiriki wetu.
Unamuonaje? Ni mtoto wa namna gani? Kweli ndio ataiweza?
Mtulivu sana, mtoto mwenye kutulia.
Aha.
Tena mzuri sana.
Mlijitahidi kidogo kumpatia mashauri ninyi kama vile Wakristo wenzake, waumini wenzake, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba asiende kidogo kuboronga ndoa?
Ndio, mashauri ameshapewa na ameshaisikia.
Mhm. Yes.
Na kwenye ndoa yake ataikaa vizuri sana.
Okay.
Ndio, hakuna tatizo.
Wanawake wengi saizi wamekuwa wakiwaacha waume zao na kuona kwamba kuna maisha ya raha kwao kuishi kama vile ma single mother. Wewe una lipi la kuambia wale wamama ambao wanajiona kwamba Marekani wanaiweza bila wanaume?
Hapana, tunawashauri tu. Marekani mtu hawezi weza kama hana mme.
Naam.
Lakini ukiwa na mme wako mtaiweza.
Aha.
Renti hapa ni hatari.
Yes.
Ndio. Na mtu kuitwa single sio vizuri.
Mhm. I say, naam.
Kwenye anaenda ajenge tu ukwele wake na mme wake.
Mhm.
Ndio.
Umesema mtu kuitwa single sio jambo zuri.
Ndio.
Lakini wanajivunia kwamba mwisho wa siku wa mama wa baba watakatwa child support na maisha inakuwa inaendelea.
Mungu wangu, hiyo sio kweli.
Aha.
Hata wakate hizo hela sio nyingi, utakuta lumwani 150, 100.
Yes. Okay.
Haitakufanya hata kitu.
Naam.
Ndio.
Kwa muhimu ni bora kuishi na mume wako kwa amani na furaha.
Ndio, na shida na raha, mvumiliane tu.
Okay.
Ndio cha muhimu.
Swali la mwisho ambalo nataka nikuulize hivi kama nikuache uendelee na shughuli.
Ndio.
Bei za kuoesha zinazidi kupanda mama.
Ndio.
Mnafikiria kuzipunguza wakati ujao au ndio hivyo tutaendelea kufika mpaka kwa 50,000?
Hatutafika kwenye 50,000, hapana.
Watu walikuwa hawajui kama watafika kwenye 22,000, tulianza kwenye 3,000.
Tutapunguza.
Tutapunguza. Una uhakika kweli na hilo swala?
Itafika tena kwenye 10,000.
10,000 eh?
Ndio.
Sasa kinachofanya tufike huku juu ni nini?
Ni tamaa tu.
Ni tamaa tu.
Ndio.
Aha.
Utakuta mtu anawesha mtoto wake 18,000.
Mm.
Lakini kwenye mtoto ataenda kule anashindwa.
Aha.
Tena anarudi.
Asante.
Murudishe sasa zile hela, inakuwa ni kasheshe.
Yeah. Okay.
Cha lazima hata kama ni 8,000 chukua tu.
Mhm.
Lakini mtoto kwenye ataenda awe tu na nini? Na heshima na mme wake basi.
Lakini hili swala wazazi wengine wamekuwa wakisema kwamba wanakuwa wanawachaji pesa nyingi hivyo kwa sababu mtoto anapokuwa labda alikuwa anaishi nyumbani, alikuwa anaitegemeza familia, alikuwa anaisaidia familia kwa vitu vingi ikiwemo labda kulipa bill na kadhalika. Sasa mwanaume huyu mtoto anapoenda kuishi kule hatakuwa tena anasaidia familia yake zaidi ya kwamba vyote atakuwa anamfanyia sasa mume wake. Ndio kwa maana wanaamua nini, wachaji pesa nyingi.
Hapana, hiyo sio kweli.
Eh.
Juu ya nini? Alikuwa anasaidia familia yake kulipa rent.
Yes.
Na mtoto mwanaume naye kule alikuwa anasaidia baba yake na mama yake kulipa rent.
Yes.
Utakuta mwanaume anasema, "Eh bwana, juu nilishaoa na mimi natoka natafuta fasi yangu ya mimi sasa kufanya nini? Kuishi na mke wangu."
Naam.
Sasa kuko tatizo.
Aha.
Si wanaenda wawili waanze maisha yao mapya kule na kulipa renti, wanajijua huko.
Yes. Mhm. Yes.
Unasikia? Hakuna tatizo ya kusema sema juu alikuwa ananisaidia kulipa renti nipandishe bei. Hakuna.
Yeah.
Luma anaweza kuwa kwake na anamtumia mama yake hela huku kwenye kasha na mme hata jua.
Aha. Yes.
Eh? Kitu gani sasa cha kutilia 18,000 20 havina hata maana.
Mhm. Kabisa ya.
Ndiyo.
Neno la mwisho mama, kwa watu ambao wanakuangalia kutokana na tukio la siku ya leo kwamba mmekuja kumsaidia mama mwenzenu, familia yenu. Eh?
Sawa, neno la mwisho, wamama wenye wanatutazama, tuko hapa kwenye sherehe ya mtoto wetu.
Aha.
Rebeka ndio jina yake.
Yes.
Ndiyo, ni mtoto wa Bafulero Bashimbi.
Aha.
Usituingililie. Sasa tuko hapa kwenye sherehe yake.
Eh.
Hii sherehe tuko kwenye maandalizi, lakini kesho sasa ndio sherehe.
Okay.
Sherehe itakuwa pale kanisani.
Naam. Asante mama, kama itakupendeza.
Tunaalika wote wenye watapenda kufika pale kwenye sherehe kesho, wafike tuwe pamoja nao.
Aha. Okay.
Ndio.
Okay.
Batakuuliza tu batakuuliza ndio hivyo na wewe unabajibia.
Jambo. Wendo Maya? Sister, mambo vipi?
Poa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Kashindi.
Kashindi.
Yeah.
Unajua watu wenye majina ya Kashindi wao wanasema kwamba eti ninyi mnakuwa mmezaliwa na matukio matukio mengi, labda mnazaliwa eti utumbo kidogo na wazunguka zunguka hivi. Eh?
Hivyo sasa nikafahamu, labda mzazi wangu kivile ndo anaweza kafahamu mambo kama hayo.
Hajawahi kukuambia hata story yako ya jinsi ulivyozaliwa, kama labda ulimpatia tabu kipindi cha mimba, labda ulikuwa unampiga sana tumboni.
Hamna.
Okay, nimesikia wanakuita Maya.
Yeah.
Kwa nini wanakuita Maya? Wewe ndio Maya wa leo?
Wananiita Maya kwa sababu naolewa, mimi ni mwanamke kuolewa, nina mme.
Una muda gani kwenye ndoa yako?
Bado nina miezi tu.
Una miezi na ushapigwa mara 10.
Yeah. Bado sijapigwa, sijapigwa hata siku moja.
Ah, wewe sema tu ukweli tu kwamba ushapigwa sana. Yaani mume wako hajawahi kukugusa kweli?
Sijapigwa. Hamna.
Si umejionea? Okay, hebu unafurahia maisha yako ya ndoa au unayakumbuka maisha yako ya jinsi ulivyokuwa bado upo single?
Hamna, nafurahia maisha ya ndoa na ndoa, maana kwa sasa nipo kwenye ndoa. Ingelikuwa eti sifurahi maisha ya ndoa, ningelikuwa home.
Ungekosha sepa.
Yeah, zamani kabisa.
I say. Yeah, una nini ambayo unaweza kuwaambia wanawake wenzio ambao bado hawajaingia kwenye ndoa?
Kitu ambacho naweza nikawashauria, waingie tu kwenye ndoa.
Aha.
Maisha ya nyumbani sio maisha. Kwanza nyumbani hakunaga heshima kivile.
Yeah.
Yeah, naweza nikawashauria tu waingie kwenye ndoa hata sasa hivi tu.
Nyumbani hakuna heshima kweli?
Hakuna heshima.
Wadogo zako walikuwa wakuheshimu.
Hamna, mwanamke anakuaga anaheshimiwa akiwa kwenye ndoa, sio nyumbani, hapana. Yeah.
Okay. Kwa hiyo sasa unajiona kwamba bana unaheshimika.
Ndio, naheshimika.
Lakini na wewe pia, hebu ngoja nikuulize hili swali la uzushi uzushi kidogo. Na wewe pia walikuwa kidogo hapa mahali maelfu maelfu ya mabilioni hapa, kama vile sasa hizi kidogo tumetoka kushuhudia.
Walikuwa
Wao walikuwa na pesa nyingi sana. Walikanyaga. Walikanyaga kidogo. Walikanyaga kidogo mume wako.
Ndio, walioa kabisa, siwezi nikakataa, hapana.
Lakini mume wako hajawahi kulalamikia kwamba bana ninyi mlinichoma sana ninyi.
Walioa. Hamna, ni kwa sababu alikuwa anahitaji, ndio maana alijitolea.
Aha.
Mtu asiyehitaji kitu aweze akajitolea, hapana.
So unasapotiana na hili swala la watu kuoa saizi tunafikia kwenye maelfu 20 na unasapotiana na hili swala la watu kuoa hizo pesa namna hiyo?
Hiyo swali sijui kama naweza nikajibuje, maana
Mhm.
Mimi ni mtoto na mimi ni mwanamke, mimi ndo naolewa. Kwa hiyo siwezi nikawa na kipingamizi chochote kile cha kusema eti hizo hela ni ndogo, hizo hela ni kubwa. Siwezi nikasema hivyo, hapana.
Tumekuwa tukiwasikia na ninyi pia waga mnawekaga ahadi kwa watoto wenu kwamba bana, mimi mtoto wangu ataolewa 50,000 nini, vitu kama hivyo.
Hapana, sio kila mtu. Wapo, lakini sio kila mtu, hapana.
Kwa tuseme kwamba mtazamo wako kwa sasa hivi inawezekana ikakuja kubadilika, lakini mtazamo wako kwa sasa hivi ni kwamba mtoto wako wewe hawezi kuolewa 20,000 na 20,000 ya pesa. Wewe hawezi kuolewa wako kwa hivyo. Yeah. I say. Kwa na wewe pia je?
Yaani kuolewa kwa sasa hivi ni kadri miaka inavyoenda.
Okay.
Yeah.
I say nisikuchoshe sana lakini ndio hivyo, naona kwamba unaendelea kupika pika hapa kwa ajili ya
Ndio, tuko kwenye upishi hapa. Kama jinsi mnavyoona maandalizi yapo tu.
Unafikiri umekuja kwa hiari yako au ni kwa sababu ya kulazimishwa tu, kwa sababu ya kuepuka lawama kidogo ya wanawake wenzako la?
Nimekuja kwa hiari yangu, sio kulazimishwa eti nini na nini, hapana.
Maana kuna wamama wengine wanakianza kusema ni kuanzia asubuhi mpaka asubuhi nyingine. Ule mtoto akujagi hata kushirikiana na sisi yule. Eh? Ni kwa hiari yako. Lakini pia itakuwa labda unawafahamu kuna wengine ambao pia hawajakuja hapa kwa sababu tu ya uvivu.
Hapana, sio kwa sababu ya uvivu, ni kwa sababu ya shida, maana ilikuwa makubaliano sisi wote tukuwepo hapa.
Aha.
Ni kwa sababu ya shida ndio maana wengine hawajaonekana hapa.
I say, mimi nakushukuru sana kwa muda wako, lakini labda la mwisho la kumwambia bibi harusi ambaye anaenda kuolewa.
Ambacho naweza nikamshauria bibi harusi, kwanza naweza nikamtakia ndoa njema, Mungu awe naye.
Aha. Naam.
Na vyengine
Ndoa ni kupambana, right? Apambane kabisa, yani asirudi nyuma. Hata akipigwa avumilie. Hata akipigwa tena na tena mpaka mapengu itoke kinywani.
Ndio. Ndio kabisa.
Yaani avumilie. I say. Haya, nashukuru sana. Hebu tena waambie watu jina lako unaitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Kashindi tu.
Kashindi.
Ya, kwa jina maarufu K wa Negredo.
K wa nani?
K wa Negredo.
K wa Legredo. I say, kwa hiyo mume wako anaitwa Legredo, right?
K wa Negredo kabisa.
Negredo, right? Asante sana kwa muda wako mama.
Amina.
Okay.
Podo ya podo. Acha vivuye.
Vivuji vinini?